Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa, sio kwa sababu hawana Mungu, sio kwa sababu hawana imani, hapana. Hawana maarifa. Maarifa ni namna ya kutumia kitu ulicho nacho. Maarifa ni namna ya kulitumia neno la Mungu ambalo uko nalo. Maarifa ni namna ya kuitumia Biblia ambayo uko nayo. Maarifa ni namna ya kumtumia Yesu uliyo naye. Maarifa ni namna ya kutumia uweza wa Yesu. Na maarifa ni uweza wa kutumia damu ya Yesu. Unaweza ukawa una damu ya Yesu na una imani katika damu ya Yesu, lakini usijue kuitumia hiyo damu ya Yesu ili ipate kukusaidia katika eneo ambalo unahitaji msaada, ili ipate kukuletea matokeo ambayo unataka yawe. Inawezekana una jina la Yesu lakini huna maarifa ya kulitumia jina la Yesu. Kwa hiyo eneo la maarifa linazungumzia namna ya kutumia, lakini kuna eneo la elimu. Elimu ni kitu kinachopiganiwa sana katika maisha yetu. Mtu asiye na elimu yawezekana ni mtu anayeonekana wa mwisho katika uso wa dunia. Hii inatusaidia kujua umuhimu wa elimu katika maisha ya mwanadamu. Ikitokea yupo mzazi au mlezi ana mtoto amefikia umri wa kumpeleka shule, hampeleki shule, ni kesi kabisa mahakamani. Ni kesi kabisa mahakamani. Sasa hii inatuonyesha thamani ya elimu katika maisha. Thamani ya elimu katika maisha. Serikali inaingilia kati, watu wanaingilia kati. Kuwatandika watoto sio kawaida. Kama katika eneo la elimu wanaleta mchezo, kama katika eneo la elimu hawafanyi vizuri. Na kuna wazazi wanatumia gharama kubwa sana kwa ajili ya kuwapatia watoto wao elimu. Anaweza akamhamisha shule 3 mpaka 4 mpaka 5. Hiyo yote anatafuta shule ambayo inaweza ikampa mtoto wake elimu ambayo mzazi anatamani awe nayo. Unaona ile shule ile, naona performance zake sio nzuri, unamtoa pale, unamtafutia shule. Gharama ya shule haikusumbui. Wazazi wanatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuhakikisha watoto wao wanapata elimu. Hii pia inatupa kujua thamani ya elimu katika maisha ya kawaida kabisa. Piga picha umuhimu wa elimu kupitia hizo pointi chache. Alafu njoo kwenye lile andiko ambalo Mungu anasema kwenye ile Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana elimu. Wana Mungu hawana elimu, wana Yesu hawana elimu. Wanaitwa watu wa Mungu lakini wanaangamizwa. Wanaitwa walokole lakini wanaangamizwa. Wanaitwa Wakristo lakini wanaangamizwa. Walichokosa tu ni elimu ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anayewaangamiza ana elimu fulani ambayo anaitumia kwa ajili ya kuwatawala hawa watu, ya kuwakamata hawa watu, ya kuwatumikisha hawa watu. Ana elimu fulani. Yesu alikuja na elimu ambayo duniani haikuwepo. Yesu alikuja na elimu ambayo duniani haikuwepo. Yesu akaleta elimu ambayo ilipotembea kwenye elimu zingine, ilipowekwa mizani kwenye elimu zingine, ikaonekana ni elimu inayofaa kwenye kila eneo. Katika uponyaji ikaonekana ni elimu inayofaa. Kwa habari ya mambo ya mwilini ikaonekana hii elimu inafaa. Kwa habari ya mambo ya rohoni ikaonekana hii elimu inafaa. Kwa habari ya maisha ya watu ikaonekana hii elimu inafaa. Kwa habari ya afya za watu ikaonekana hii elimu inafaa. Kwa habari ya maendeleo ya watu ikaonekana hii elimu inafaa. Kwa habari ya uchumi ikaonekana hii elimu inafaa. Ndiyo elimu aliyokuja nayo Yesu. Kitabu cha Isaya sura ile ya 5 na ule mstari wa 15 anasema watu wangu wamechukuliwa mateka, wakati Hosea inasema watu wangu wanaangamizwa. Mithali 1:7 inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Mithali inafunua kwamba kumcha Bwana ndiyo chanzo cha hicho ambacho watu wamekikosa, wanaangamizwa. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa sababu hawana maarifa. Sasa ili wawe wana maarifa, kinachotakiwa watu wamche Bwana ili wapate maarifa. Kinachotakiwa watu wakae darasa la Bwana ili wapate hiyo elimu, ili wapate hayo maarifa, ili wawe na elimu ya kumiliki na kutawala, ili wawe na elimu kama wengine walivyo na elimu zingine, ili wapate elimu itakayowawezesha kufanya vizuri katika sehemu mbalimbali. Elimu ya Mungu ina nuru ndani yake. Mtu mwenye elimu ya Mungu hawezi kutembea gizani. Biashara ya mtu mwenye elimu ya Mungu haiwezi katembea gizani. Elimu ya mtu mwenye elimu ya Mungu haiwezi katembea gizani. Maisha ya mtu mwenye elimu ya Mungu hayawezi yakatembea gizani. Huduma ya mtu mwenye elimu ya Mungu haiwezi katembea gizani. Kwa nini utupe nuru ya elimu? Ndani ya elimu ya Mungu kuna nuru. Ndani ya elimu ya Mungu hakuna giza, na kama kuna giza, ile elimu itakupa nuru. Neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Hautatembea gizani kama ndani yako una elimu ya Mungu. Hautapita gizani kama ndani yako una neno la Bwana linageuka kuwa nuru. Unajua neno la Bwana lina akili. Palipo giza linageuka kuwa nuru, palipo na tatizo linageuka kuwa suluhisho la matatizo, palipo na magonjwa linageuka kuwa uponyaji, palipo na njaa linageuka kuwa chakula, palipo na kiu linageuka kuwa maji ya uzima. Haya. Palipo na njaa linageuka kuwa chakula cha uzima. Ndio maana anasema neno la Bwana ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Hautapita gizani. Elimu yako, maisha yako hayatapita gizani. Haya. Somebody say fire. Say fire. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah.